Kwa maana ilisemekana the African government cannot survive isipokuwa wapewe donations. So the protocol of debts, Africa iwe indebted, ni wao walianza. Na sasa the countries of Africa are weighed down by debts. Ya tatu, it is the one that the Sultan did with the nation. Ya nne is the one that was done with an Indian priest. Ndio yenye ile kakitu kako kwa flag. Katika flag ya Kenya iko na shield, na katika chini ya shield hiyo kuna kuwa na the Harambee and the two lions. Ndio nilisema jana kuna kitu kiko katika the flag that cannot be represented by the colors. It is a declaration. Na hilo agano mwenye kulifanya alikuwa anasema anataka kuleta pesa nyingi katika taifa. So that one is about money, money, business, money, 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 business. So nimekutana na watu, mtu ananiambia sijui ni nini kinafanyika, ya kwamba nilipoomba katika biashara yangu, ninaona, ninaomba, ninaomba, alafu usiku nikilala ninakutana na muhindi na briefcase, anakuja kwa vitu yangu, anachukua pesa yote, anafungia na anaenda. It is a covenant, it is not the people. To hata wengine, even the business, Indian businessmen, many of them may not know that covenant. Wao ni biashara wanafanya. Lakini kuna agano lilifanywa. Lile agano pia liliua mtu msichana. Ili la the European spirit also killed a woman. This is a covenant of blood. Ya tatu, it is that which was done in Laikipia. Hilo pia killed a woman. Nalo hilo inasemekana ni ya Wamasai, but alikuwa la Wamasai. It was an exchange. Ndio ilikuwa inafanywa katika taifa. Ingine ilifanywa Mombasa. Ya Mombasa ndio imefichwa sana, haijulikani ni ya nini. Kwa maana it is not a sultan one. Ni agano specific yenye utenda kazi as a pillar, huonekana kama pillar iko Mombasa. Alafu lingine ni la Central Kenya. Lililofanywa Central Kenya la Wakikuyu ni la utawala. So I'm trying to explain to you the ramps that are where you are. Amen. Now, 10 minutes. Nafikiri umeelewa. Sawa sawa? We untie Kenya. We break the order that rules the nation. And we allow the kingdom of God to rule Kenya. Now, this is Jubilee. We begin the celebration. Will you stand? Nasikia inji imekuwa mzito. Unasikia hivyo? Unasikia hata ukiambiwa umbe unasema sasa kile kilikuwa kwa mchanga kimeamuka kikakulalia. Nasikia kama ni kuingia mnaingia kwa mchanga, mnapotea. It is time we command the earth to let go those covenants, for we shall not have them.